Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Okay, kama ambavyo basi mtazamaji wa Busanji TV tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka mkoa wa Katavi, na unashuhudia kabisa hapa tupo katika daraja hili, daraja zuri kabisa katika mto huu mkubwa kabisa. Ni daraja la kipekee eh. Watu wanapita katika daraja hili na kama ambavyo unaona ni daraja ambalo lina kina kirefu, daraja lina kina kirefu, lakini matokeo yake kama unavyoshuhudia ni daraja lenye nyavu, lakini pia daraja lenye waya tu, na kama unavyoshuhudia wananchi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wanavuka upande mmoja kwenda upande mwingine, wanavuka bila wasiwasi. Watu wa kanda zingine ukifika hapa unaweza ukaogopa usivuke, lakini watu unavyowashuhudia wanavuka tu hivyo. Na huku nako kunahitajika injili, huku nako kunahitajika injili, na ndiko ambako mtumishi wa Mungu Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV ametumwa kutumika katika ardhi hii ya Katavi Mpanda, na mazingira yenyewe kama unavyoshuhudia mtazamaji, yanatisha kwa kweli, yanatisha, lakini ndivyo hivyo, ukikaa muda mrefu utazoea. Kwa hiyo nikutie moyo sana, huku nako kuna watu wanahitaji injili ya Bwana, wanahitaji kuokoka. Maeneo kama haya hakuna uwezekano hata wa kupitisha gari, pikipiki yenyewe mpaka uwe mzoefu sana, ndipo unaweza ukapita eneo kama hili. Injili inahitajika popote pale. Huku nako watu wanahitaji injili, kuvuka kwenda upande wa pili injili. Na ndivyo basi kanisa la AIC limeamua kutuma watumishi mbalimbali, akiwemo na mtumishi Busanji wa Busanji TV amekuja kutumika katika maeneo haya. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, wananchi wanapita kama unavyoweza kushuhudia. Babu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaya.
Huyu baba unayemtazama, mtazamaji wa Busanji TV, anaitwa Isaya. Isaya, vipi, hamuoni shida kupita katika daraja hili?
Ni kweli ni shida kwa sababu maji yakijaa hapa ni shida sana kupita wananchi hapa.
Na wakati mwingine tunaona upande wa pili wanahitaji watu kupata injili. Vipi injili inawafikia huko?
Injili inawafikia lakini kwa shida wakati wa masika.
Wakati wa masika, mtazamaji wa Busanji TV, ni shida kwa sababu kupita kwenye daraja kama hili, mto huo unajadi hapa juu.
Mto unajaa, unafurika kabisa mpaka hapa juu.
Kwa hiyo ikifika kipindi cha masika watu hakuna kusikia injili.
Injili na nini inapoa huku kwa sababu ng'ambo ya pili inapoa. Watumishi wanahofu kupita wengine.
Ndio. Lakini tunashangaa tunaona watoto wadogo hapa, vipi usalama wao mna uchukuliaje sasa kupita wenyewe peke yao mahali hapa?
Usalama wa watoto kwa kweli nasi tunaitegemea serikali yetu. Sijui sasa serikali ina mpango gani kwa labda watengeneze daraja lingine tofauti na hili.
Ndio. Okay, asante sana.
Asante.
Ndivyo hivyo mtazamaji wa Busanji TV, sisi tunapita namna hii, tunavuka bila shida kabisa, lakini unaona mimi hapa nashika wavu eh. Watoto wanapita tu bila wasiwasi kabisa. Sasa sijui nifumbe macho na mimi nipite haraka haraka, shida kweli ni Mpanda Katavi, pande za nyanda za kusini huku kwa Mizengo Pinda Kayanza. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza,